Naam, faslun fi hurufi alqalqala, upambanuzi katika herufi za qalqala. Nini maana ya qalqala? Ni herufi za kugonga. Kwenye Qur'ani ziko herufi zinazoitwa hurufu alqalqala, herufi za kugonga. Hizo watakiwa uzungumze ni herufi gani na zinagongwaje? Anasema faslun fi hurufi alqalqala hiya kutubu jadd, nazo ni hizi hapa kutubu jadd. Nini maana yake? Hili ni tamko ambalo limezikusanya herufi hizo ambazo ni kafu, twe, be, jimu, dali. Kwa hiyo herufi zili tano: 1, 2, 3, 4, 5. Kwa herufi hizi ndio zinaitwa hurufu alqalqala, herufi za kugonga. Unazigongaje? Anasema hiya kutubu jaddi yajibu bayanuha, inapasa kuziweka wazi. Idha sukinat, inapasa kuiweka wazi herufi moja katika hizi pindi ikiwa na sekina. Mithlu yaqtauna, hapa yaqtauna, sawa yaqtaun, sawa Mfano yaqtaun. Haya, waqifa nini? Waqifa, sawa Waqifa mir, sawa Haya, wayabe khaluna. Kwa hiyo hapa hii be inagongwa, yabe khaluna, wayaje alun, wayabe khulun. Akasema fa in kana fi waqfin, itakapokuwa katika sehemu ya kusimama, hizi herufi tano, itakapokuwa mwisho ambapo sehemu hiyo ndio wewe wasimamia, sehemu unayosimama pale kwenye kituo umetua kwenye herufi ya qalqala, anasema kana abiana, basi anasema kuwe huko kuwekwa wazi ni zaidi, yani kugongwa kwake ni zaidi, kunakuwa kuko wazi zaidi, kusikike. Mithlu khalaqa, khalaqa, mmesikia alipogonga Sirat, adab, bahij, shadid. Hili lijulikane kwamba kwenye Qur'ani ziko herufi za kugonga. Kwa hiyo yatamkwa kama hivi tulivyozungumza kwamba mfano qul huwa Allahu ahad, sawa, kwa sababu dali ni moja katika herufi za kugonga. Kwa hukumu hiyo imo. Wako watu wanasema kwamba kwa nini isomwe qul huwa Allahu ahad, Kwa nini ahad wakati ni ahadun? Tunasema kwenye Qur'ani husomi ilivyoandikwa, unasoma kisheria, sawa Kwa sababu hiyo sio ahadu yasoma ahadun, Inasomwa ahade kwa sababu ni moja katika herufi za kugonga. Kwa hivyo ijulikane, na ziko nyingi. Wasamai dhati lburuj. Ni nani anaweza kulipa mfano mwingine wa hurufu lqalqala kama mtakuwa mmenielewa? Hebu changeni akili dakika mbili tupate mfano mmoja miwili ya hurufu lqalqala. Hata mkitazama kwenye misahafu kama hafidhi sawa, hamjahafidhi. Naam.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Sadaqa Allahu alazim. Hiyo ni aya. Mmesikia jamani? Kwa hiyo umeona namna gani alivyokuwa qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'bud ma a'bud. Sawa. Jamani, tumeelewana? Nani mwingine anakuleta mfano?
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Sadaqata. Mmesikia jamani? Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sio wa ma kasaba. Unaonekana hukusoma hii fani ya tajwidi. Wazee tumeelewana eh? Nani mnaweza kalipuka?
إن الله شديد العقاب.
Inna Allaha shadidul iqab. Sisi hatukusikia kile ukimalizia. Nataka tukusikie. Kasema ikiwa mwisho kana abiana inakuwa ni zaidi wazi zaidi kule kukugonga kweli. Shadidul iqab. Tumeelewana? Nani mwingine?
والله على كل شيء شهيد.
Umesikia kazi hiyo? Asante, umefanya vizuri. Kwa hiyo lazima ijulikane hiyo. Kwa bila shaka somo la qalqala litakuwa limeeleweka. Tutakutana katika somo jingine. Wabillahi tawfiq.